Amina.
Mimi naitwa Paulina Hasani Bilingi wa Dodoma Makuu.
Ndio.
Nahisi wengine waliokuwa wameniona mara ya kwanza nilivyokuja hapa, hali yangu ilikuwa mbaya sana. Lakini namshukuru Mwenyezi Mungu kwa maombi haya siku tatu, na leo nina nafuu, natembea mwenyewe, naweza hata kukimbia.
Sasa hiyo sio nafuu, ni umepona sasa.
Na amani.
Eh?
Nina amani, bado tu tumbo ndo linanisumbua.
Bado ina sasa wewe zungumza kile ambacho Mungu amekusaidia sasa. Hebu rudia tena kuambia ulivyokuwa, maana watu bado hawajaelewa. Hebu nikuangalie, maana nitakuwa nimekusahau.
Mimi ni yule mbibi.
Ah. Sasa ndio unashindwa kusema wakati ulikuja utembei.
Amen. Siwezi kutembea.
Ngoja nikwambie, saka lilonje na wakoko wa Dodoma. Wewe kama ulikuwa utembea ukatembea. Yaani sema Mungu ameniponya. Ngoja nikufundishe namna ya kusema.
Mimi nilikuwa na shida ya miguu. Nilikuwa najikuna muda wote, usiku ikianza saa 7 mchana na saa 7 ya usiku, silali hiyo mpaka asubuhi.
Aha.
Lakini siku niliyokuja siku ya kwanza nilipata mafuta na maji na kuombewa, na hisi kuna vitu vingine vilitoka, vingine vilibaki, lakini jinsi nilivyokuanza nakuja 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 mpaka leo nina uwezo wa kukimbia.
Ya kwanza tu. Ndio. Patia Yesu.
Pamoja na maumivu ya kiuno na mgongo, lakini baada ya kumwombea na ukaagiza kwamba akapakwe mafuta ya upako, amerudi anakimbia, amesema amepona.
Haleluya. Mama umekuwaje sasa?
Nilikuwa nasumbuliwa na kiuno pamoja na mguu. Sasa hivi nimepona.
Patia Yesu. Unaona ni kama ulikuwa uniamini. Mara ya kwanza ni kama ulikuwa uniamini. Ukasema kaka kijana Haleluya. Haleluya. Kazi yangu ndio hii. Ngoja, mama unaitwa nani? Unatokea wapi? Zuguni. Mara ngapi umekuja? Mara ya kwanza.
Nimekuja na kijana wangu mmoja.
Kijana yuko wapi kijana? Mtoto wa wifi. Ulikuwa una taarifa kwamba mama ni anauma? Unajua anaumaga nini mama? Haya, umeanza kukimbia leo. Hujakimbia hivyo kwa muda gani?
Ni muda mrefu.
Muda mrefu. Wakati nakwambia ukimbie, ulikuwa unaona kama hutaweza kukimbia.
Kweli.
Ulikuwa umeingiza hofu. Sema tu kweli, sema.
Kweli, kweli, kweli.
Eh? Eh? Mbona unaona unachangamka unaendelea kufanya hivi? Miguu imekuwaje?
Nimepona.
Miguu imepona? Miguu Ngoja. Haleluya. Miujiza ipo. Mwambie mwenzako miujiza ipo. Huyo mimi sijamwombea, nimemwambia akimbia manje manje. Amekimbia na ndo akapona.
Yes. Amina.
Sasa usije ukalazimisha mchungaji wako akuombee kwa sababu mara ya kwanza anaogopa. Mara ya pili amemwambia nipende na mafuta kidogo nipake. Nikasema sio mafuta, huyo akimbie. Sema maelekezo.
Maelekezo.
Ukisikiliza maelekezo, unashangaa umepona. Si uongee kidogo.
Nimepona.
Sasa usipoongea watu wanaona nimekupanga, ongea.
Hapana, nimepona kwa kweli, mguu ulikuwa unanisumbua.
Waambie watu.
Nimeenda hospitali jana pale wakaniambia kwamba na pressure ya kichwa.
Ehe.
Unaona, eh? Na kichwa na meno mpaka waga nakufa ganzi.
Sawa.
Na vidonda vya tumbo vinanisumbua.
Ndio.
Lakini namwamini Mungu.
Yaani wewe leo ulikuwa kale maharage. Ndio.
Hapana.
Ehe, sasa lakini vile ulikuja na saizi miguu unaionaje?
Yaani miguu ni mepesi.
Imekuwa mepesi kabisa. Inama na kuinuka ule mgongo ulikuwa unakwambia.
Yaani miguu.
Hakuna.